The whole world. Kenye imenileta hapa Kiswahili, nimekuja ku appreciate Kenyans kwa kukua pamoja.
Anasikia hutaki kuchukua sikio unaweza zidi.
Maanake hii serikali yetu iko powerful na iko poa, na nimeona watoto wengi wamerudi shule. Kwa siku ya leo nimeona pia wamama wanafanya biashara wanaendelea vizuri. Serikali ya Ruto si mbaya, ni nzuri tu, maanake pia Raila mali yako huko juu anafanya kazi mzuri kabisa as an ODM chairman. Mimi kazi yangu hapa si politics, nimekuja tu kuaddress as a unity kama president of kids all over the world. Mimi ndo naitwanga master maintenance na maintain watoto wote kwa hii dunia, uwe uko na pesa ama una pesa, mimi na maintain mtoto wako apate haki kwa maisha.
Nilipeana pesa yako ilipa pale. Nilipatiana Eh.
Kitu ya kwanza kusimama hapa mbele ya hii kamera ama kusimama mbele ya TV channel, ningependa kuweza kuwashukuru kwamba Kenya hii yetu kuna maendeleo, lakini tunakosa tu jobs.
Pesa.
We are lacking jobs for the youths. Kuna wakati tulikuwa na kazi kwa vijana, of which tuna appreciate ile pesa ilikuja, watu walipata wakafanya kazi wakalipwa in those 4 weeks. Ilikuwanga ni after one week unapewa pesa yako shilingi elfu ngapi? Nne.
Na ukanyoni ya.
So for today ningeomba wakubwa ama na wadogo wale wenye wako na nguvu kiasi na ile kidogo uko nacho uweze kusupport wale youths wa slums wenye hawana kazi. Kazi hakuna kwa vijana. Kitu ya kwanza,
Maliza kwanza. Huu lazima nitamsumbua mpaka kwa huyu.
kitu ya kwanza mimi kama Kuduro, Apupa Kuduro, mimi sikuji kupiga mwanasiasa ama sijakuja kuongea politics.
Kwanza
Nimekuja kuongea juu ya youths kulingana na ile age yenye niko nayo.
You are very wise.
So for me to be here as a president of children, not youths only, children, watoto, kuanzia watoto baby class, watoto wadogo, wale wenye wananyonya kupitia PP1, PP2, PP3, I support them 100%. It doesn't matter which country you are, whether you are in Nigeria, whether you are in England, whether you are in America, whether you are rich or poor. There's a way how I can communicate with your child in a good manner. Sasa kazi yangu as a professional, I'm based in Kenya, in Nairobi. My village is nowhere to be seen unless you want to know me. I'll tell you that one in private. But even if you know, you need to know little about on my side, how good I do the work for the people. The people that I'm working with are the youths from 18 and below. Kwa saa hii, mimi am a professional entertainer, but napenda wale watu wenye wako na talent wakuje kwangu. I don't know if I'll be a leader in this nation, if I'm still alive in the favor of the Lord ama in the favor of the nature. Kwa saa hii tunaelekea kwa enzi za watu wakikuwa wagonjwa, wengine wanazeeka. Unajua hata kufikisha hata 70 ni ngumu. So Wakenya wenye wanapiga politics, tafadhali ninawaomba, unaposimama mbele ya kamera unaongea kuhusu politics, you have to be very correct and sounding sane. Usikuwa unakuja unaongea hapa jokes, na hata kama unaongea jokes lazima uchunge maneno yako, maanake si kila mtu atakusikiza pale anafurahia, si ndio? So Wakenya wangu, kama unajua kuna mtoto aendi shule, Tafadhali tuambie, serikali ishughulike. Hiyo ni number one. Two, kama kuna mtu hajalipiwa school fees na mzazi wake anakunywa pombe, eh? Ama anavuta sigara ama anatumia mihadarati, tafadhali tufikishe kwa chief ama kwa the nearest police station, uode majirani. Unanisikia? Wazazi wenye mimi naongea na nyinyi, kwa sababu hata kuna wale wenye wanatamani hiyo pesa yenye una waste wasomeshwe na waende nayo shule. Ijalishi alimaliza shule ama kumaliza, kama ako na hamu ya kuendelea na shule, wazazi toeni pesa. Kuna watoto wenye baba wao wako na pesa na wana waste hiyo pesa, wanaenda kwa pombe, kwa maklabu, wanaharibu. Of which si mbaya kukunywa, na si ati wafukuzi wasikunywe. Hiyo pia wana promote business ya watu wengine, but there is a way you can find yourself with your family or with your child, uongee nayo vizuri, wakuelewe mpaka arudi kwa laini, because in this life you must be on the line. If you're not on the line, there's no way, the future is just different. Then the last thing yenye naweza kuambia politicians, mimi sipendi kuongea juu yenu kwa sababu hata pia mimi sijui nikikuwa politician watu wataongea juu yangu aje. Mtu atasema mimi nasumbua, mara mimi nakula pesa yenu, mara sijui mimi ni mkora kwa serikali. Hizo zote zitasemwa.
Kuna wale wenye walikuwa walishasema wakati wa Moi, wakati wa Raila, wakati wa all those politicians mpaka huko nje, wakina JF Kennedy, they will keep on singing that song either in jokes or in seriousness. But me, I am a professional person who should be meeting. One thing, I love United Nations because of what? They have discipline, of which I want to work there. Job yenye naomba tu sana palipopote mko, ningetaka ni work na United Nations, ningetaka ni work na BBC, ningetaka ni work na CNN, na kama mnaweza nipea hiyo kazi. Hii nywele, unaona hii nywele unafikiri inaanzanga wapi? Inaanzia chini ikikuja juu. Sasa hata mimi nimeanzia hapo hali nasema CNN na BBC, mnipee kazi. Ninaomba kazi kwa BBC na United Nations ili niweze kulea watoto wa yatima kwa hii country mali imefikia. Serikali inaweza kuwa inasaidia lakini haimalizi. Mimi nikipewa hiyo kazi nitamaliza. Mnipee tu chairperson in the United Nations ama CNN, nifanye nao kazi. Sana sana nataka United Nations wenye wana provide pesa ya Children's Fund ili niweze kusimamia watoto wote wale wenye hawajiwezi kupata school fees kwa mbalimbali, nikuwe connected na mnipe ofisi na mnipe hadi gari na pesa nita provide, ama nipe ule mtu ambaye tutashikana naye tufanye kazi. Naongea about the government of Kenya connected United Nations and other different places in the world. I really love Africa. Africa has a lot to tell. They have everything, but infrastructure and hizo model ideas za ku manipulate things to change the other way round ndio tulete hizo vitu imekuwa ngumu. Unaona kama factories zenye zilikuwa hapa Africa in Kenya kama Chemelil, Mumias, hizo zilianguka, hizo siingilii. Iwe imeanguka ama ijaanguka, that is not my problem. Hiyo serikali itashughulika. Lakini mimi nikipewa hiyo chance na nipewe pesa na protection na God anisimamie, naweza amusha hizo kampuni zote, but I don't want. Kitu naweza amusha iamuke apart from that ni watoto wenye wako na shida na wamama wapate pesa na kuweza kulea. Wazee wengi wameoa mabibi wawili hawashughuliki, mademu ndo wanachukua hapa for example, you see, vitu kama hizo zinaweza kuwa mzuri, lakini sasa unajua akipata boyfriend mwenye ako na bwana na analea, inaenda hii imeenda. Sasa vitu kama hizo ndo tunataka tu avoid. Two, HIV sickness na magonjwa. Kuna dawa, kuna madawa ziko huko nje zinafaa zikuje Kenya ili uweze kutibu watoto, kutibu wamama wenye ni wagonjwa, wenye wanataka kuendelea na life, kwa sababu unajua wakati hiyo stigma imepanda, inafaa ishukishwe, hiyo nguvu ishuke chini. Dawa imepotea Kenya, hakuna hizo dawa za HIV and AIDS. Hizi dawa za kansa za kutia kaza, at least wale wenye wako na future waendelee, wameze dawa, wasonge mbele na maisha. Then to the last point, unajua sitamaliza lakini nitamaliza kesho. The last point very very well. I want to be given a chance in this United Nations, government of Kenya, European Nation, European Union. I love European Union. Kama kuna mtu yote amesimama kama president of European Union ama ana represent European Embassy, ningependa kwa majina naitwa Alfred Oteke Apupa Kunuro. Ningependa kufanya nawe kazi na ningependa ni wa meet. Ningependa mnitafute, niko hapa Jacaranda. Namba yangu ya simu utapata hapa kwa simu, huyo mwenye ana record hii ama kwa TV, na waomba kazi. Mimi na deal na youths wale wenye wako serious kwa maisha, manake youths in Kenya they lack jobs, na wale wenye wako na jobs ni wale wenye wamejisukuma tu kujituma. Kama sahii nimepata mwenzangu ananiomba shilingi 200,000, nitatoa wapi? 200,000 ama 1 million natoa wapi kama sina kazi? Angeniitisha mimi ningempea. Wewe huwezi nipea kwa sababu unakula na familia yako, but ni mzuri pia ukishare. Learn to give. The hands that given is much better than the hands that taken. So learn to give. Hii mambo ya uchoyo kwa mafamilia, kwa maboma, mnauana juu ya uchoyo, mnauana juu ya ati mtoto wa nani ako nayo, huyu mtoto wa nani hana. Sasa inafika mahali huyu mwenye amesoma hana na huyu mwenye ni burukenga kwa class ako nayo, anadharau huyu mwenye hana, na huyu mwenye ako nayo akimuomba anaenda kuambia babake huyu ananiomba pesa. Sasa inaleta clashes kwa boma. That's why unasema unaweza pata mtoto kama mimi, mimi ni maskini wa Mungu, labda naweza kuwa tajiri mbele ya Mungu, but ninaomba serikali ya Kenya kama mnaweza nipea kazi, na hii ndio nitakuwa nawaimbia kila siku nikikuja hapa mbele. Niko Jacaranda, kama mnaweza nipea kazi, Ama mnishikanishe na mtu ambaye ako na kazi na nalipwa mshahara kubwa kuanzia 1 million and above. Siogopi, hiyo pesa bado tutatumia sisi wote, haitaenda mbali, itakuwa tu within the circle of the life na itasupport. Mimi I'm ready to work with the United Nations, CNN, BBC and other partnerships zenye ziko na industry kubwa kubwa, na kama kuna kampuni inaweza ni sponsor nitafanya hivyo. Ninatafutanga, lakini mnaniangalia kama za kuenda huko. Mimi umesikia nani nimeombea hapa kazi? Hakuna. Nikisimama hapa na represent watu wengi, so I'm the president of youths and children, sana sana children. May God bless you and I love you all. I'm called Apupa Buduro. Find me in Africa, best in Kenya, in Soweto. Kama kuna shida yote mtauliziwa namba, mtanipata.